Bado haujawaka kwenye maeneo kadhaa. Nipeni kura twende tushughulike na maeneo yenu. Hata hapa senta yenu hapa bado unaambiwa umeme uko kwenye senta peke yake, maeneo mengi haujafika. Changamoto za kila eneo ninakuja kukaa na nyinyi baada ya uchaguzi ili twende tukazishughulikie kwa maslahi yenu. Hapo stendi nimesema lazima stendi ifanane na usawa wa kisasa wa eneo hili. Eneo hili la Mika ndio sura ya mtu anapoingia Rorya kuelekea halmashauri. Anakata kona hapo. Lazima Mika kama ni stendi tukiisema iwe ni stendi inayofanana na hadhi ya watu wa Mika. Lazima tutengeneze stendi ambayo mtu akifika akisema tunayo stendi, hata kama eneo ni dogo, lakini ifanane na hadhi ya watu wa Mika. Nyinyi hapa mnagusa lami, hamwezi kuwa na stendi ambayo muda wote ukiitazama haifanani na hadhi yetu. Tunakwenda kuhangaika na diwani, tunakwenda kuhangaika na nyinyi wananchi kwa kushirikiana na nyinyi, tushughulike changamoto zenu. Mimi ni mwana maendeleo. Mimi nilijipambanua kushughulika na changamoto zenu. Nimefanya miaka 5, mmenipima, nipeni tena miaka mingine 5, twende tukafanye kazi hii. Ndugu zangu wananchi, ili haya yote yaweze kufanyika, yanafanyika pale mtakapompa Daktari Samia kura. Watu wengi sasa wamekata tamaa, wanasema rais ameshashinda, mbunge ameshashinda na diwani ameshashinda. Mnakata tamaa ya kutokwenda kupiga kura. Msipoenda kupiga kura tarehe 29, haya niliyosema yote hapa hayataweza kukamilika. Tumeanzisha ushindani wa wabunge wa mkoa wa Mara wanaokwenda kumsemea, watakaohakikisha kura zinakuwa nyingi kwa Daktari Samia. Tumeanzisha ushindani kwamba mbunge yupi jimbo gani litampa kura nyingi mama. Nimekuja hapa kwa unyonge kabisa ndugu zangu watu wa Bukwe. Nyinyi mlioko hapa nendeni mkawe mabalozi. Tarehe 29 chonde chonde, funga ofisi yako, dakika 10 tunaenda kapige kura, rudi. Kama ni mama unauza nyanya, nenda kapige kura zile nyanya, rudi, kwa sababu tunakwenda kufufua maisha yenu. Nendeni mpe Dr. Samia kura nyingi ndugu zangu, ili haya niliyosema yaweze kufanyika. Natambua wakina mama wengi sasa hawana mikopo ya kufanya biashara za ujasiriamali wanaofanya. Kwa kuwa Bukwe oye, kwa kuwa tunakwenda kutambua kuhakikisha kwamba eneo lenu hili tunaweka vibanda vya wakina mama vya kufanyia biashara. Tutawatambua wakina mama wote wanaofanya eneo lile ili waweze kuunda vikundi, wapewe mikopo na halmashauri ili wawezeshe kufanya kazi zao. Kazi hii nitaifanya na diwani, na diwani amesikia nikisema hapa. Wakina mama hawa sio watu wa kuhangaika. Daktari Samia anasema wabunge nendeni mwasaidie wakina mama wenzangu, wasaidieni wapate mikopo. Na nyinyi mjitokeze sasa mpe kura nyingi Daktari Samia ili niende niwasaidie kuhakikisha mikopo ya halmashauri katika fedha ambazo mama amezileta pale halmashauri muweze kupewa ziwasaidie kufanya biashara yenu. Tunaona vizuri wakina mama. Vikundi maalum vijana lazima kuhakikisha mnaunda vikundi kwa ajili ya kupewa mikopo ya ujasiriamali kwenye maeneo yenu. Bukwe oye! Ahadi yangu kwangu nyinyi ni moja tu. Nataka mnihakikishie tarehe 29 mnaenda kupiga kura. Nataka nione kura nyingi zilizojaa hapa. Rorya tumejiandikisha watu 200,000, 208,060 na kidogo, ambao tumejiandikisha kwenye daftari la mpiga kura na tunataka tupige kura tarehe 29. Msipojitokeza watu 200,000 mkaenda watu 50,000, maana yake 50% haijafika inayotakiwa kumpa kura Daktari Samia. Ndio maana nataka niwahamasishe wote siku hiyo ya kupiga kura, tusimame kwa maslahi yetu. Wao wanaohitaji maji sio ndio siku yetu ya kwenda kupiga kura. Mnaohitaji umeme sio yetu ya kupiga kura. Mnaohitaji barabara, ameniomba barabara za maeneo. Diwani ameniomba barabara na daraja la kijiji cha Buganjo, kwamba kuna wakulima wanalima kule. Hili liweze kufanyika ni lazima tuhakikishe tunampigia Dr. Samia kura. Amkeni siku hiyo iwe ni siku yetu ya kupiga kura, kutengeneza amani, tupige kura ili wilaya zingine ziige mfano wa Rorya. Mnaniahidi hivyo watu wa Bukwe? Mnaniahidi hilo jambo? Hilo ndilo jambo nalowaombeni. Mama hana mbambamba. Mama anachotaka mpe kura, mtengeneze historia kwa mwanamke wa kwanza kushindania urais, na tumempa kura kama Watanzania. Na mkifanya hivyo mnanipa nguvu mimi kijana wenu kwa kushughulikia changamoto zenu. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Sasa amerudi diwani mashine mzee wangu huyu. Mimi nimuombe akae karibu na Walidi ili anukie Walidi. Anayekaa karibu na mgonjwa Bukwe wewe. Ukikaa karibu na mgonjwa na unajua mihemko ya mgonjwa. Wewe huwezi kuwa Dar es Salaam mgonjwa yuko huko alafu unasema unajua hali yake. Akae karibu na mgonjwa, akae karibu na Walidi, tuwaletee wananchi maendeleo. Mimi diwani anayeshirikiana na mimi ananiambia changamoto za watu zinazogusa maendeleo ya watu. Mimi nazibeba changamoto zile, nazipeleka kwa Daktari Samia. Ninamwambia mama, nimeambiwa na diwani changamoto ya Bukwe ni fulani fulani fulani. Ananipigia simu kunikumbusha. Wajibu wangu ni kuchukua kilichoko kule juu na kishusha kwenye kata yenu, na ndio maendeleo yanapopatikana. Diwani akikata kona akasema huyu mbunge hapana. Tena wengine walifundisha wakati ule wakawa wanasema huyu ni jamaa anakata kona, maana yake anawanyima fursa wananchi kupata maendeleo.
Mimi nimemuhusia kwa sababu ni mzee wangu na nimemuona kiukweli toka amechaguliwa ni mtu mnyenyekevu, mzuri, imara na mwenye busara sana, na muda wote ananipa ushirikiano. Nimeenda kufanya siasa kule chini Nyamagaro, alikuwa na mimi mpaka namuhurumia, nikajua hii ni mashine imeanza kujua wajibu wake. Sisi Rorya bado ni maskini, siasa zetu haziwezi kuendelea kuwa za kikanda, za ukabila au za matabaka. Tukifanya siasa za aina hiyo tunajidudumiza wenyewe. Ndio maana nimewaomba sana wananchi, siasa zimekwisha, rudini tufanye kazi. Bado nyinyi ni maskini. Ukisema yule sio wa kwangu, wa kwako anakuja lini? Utamsubiri lini? Miaka 5 inaisha. Shirikiana na huyo aliyopo, sogea, sogeza hatua, piga hatua kwenye maendeleo yenu. Ukimsubiri anayekuja ambaye humjui ili awe wa kwako, atakuja umeshaondoka. Hao wanaoacha maendeleo yao yakoje? Kwa mimi niwaombe waliopo sasa ndio viongozi sahihi. Nendeni mkapige kura, mwachague, shirikiane nao, mwatume na uwatume, kwa sababu tayari umewapa kura yako. Unamtuma kwa ujasiri kwa sababu ulimpigia kura, na sio kwenda kupiga kura, hujui kura inapigwa lini, hukushiriki zoezi, unasema yule ni wa kwangu nilimchagua. Mchague alafu anza kumtuma. Mtuma ukiwa na nguvu kubwa, kwa sababu tayari umemchagua wewe, ni haki yako ya kumtuma. Bila kujali anatokea wapi, anazungumza lugha moja, tutawafanyia mambo mazuri na naamini tutafanya kazi hiyo. Mimi nimefanya kazi miaka 5, ni Msuba anayetokea kule chini, lakini hakuna kata wala kijiji ambacho sikugusa kwenye maendeleo ya watu wake. Ninaamini awamu hii pia tena kwa sehemu kwa Daktari Samia ili wananchi muweze kupata maendeleo, na mama anawapenda wananchi wake. CCM oye! Bukwe oye! Daktari Samia ametupa fedha za mradi, nimalizie hili, zaidi ya bilioni 132, mradi wa maji unaotokea Nyamagaro kwenda Tarime. Niliambiwa mnadanganywa tu, ule mradi haupiti hapo. Ule mradi bomba linapita hapa kwenu, nyinyi wanufaika wa kwanza wa mradi ule. Manake nje ya mradi wa maji mlionao na mradi wa maji safi na salama kwenye eneo lenu. Na hata kama bomba lipiti, linakopita tutajenga tenki hapa la kusambaza maji kwenye maeneo yenu. Mna shida gani watu wa Bukwe? Haya yote mama ametukumbuka, wajibu wetu ni kwenda kumpigia kura.
Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC, wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la saba kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karet, kuanzia darasa la tatu. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa. Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la saba mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.